Now, this is such an amazing story, and celebration and cheers characterized a wedding ceremony in Nakuru County where a 98-year-old man and his 88-year-old bride tied the knot. 88-year-old Joyce Nyambura walked down the aisle for the very first time in her life, saying "I do" to her 98-year-old life partner, Willy Kinyua, in a simple ceremony witnessed by friends and family. KTN's Timothy Otieno reports on the newest, oldest couple in town.
They say love is timeless, and for the few gathered in this church to witness the spectacle, that saying would ring true throughout the ceremony that lasted about 4 hours. The 98-year-old love-struck groom would patiently await the woman he had spent so many years with. 60 years to be exact. And as she gingerly walked down the aisle, you could tell on the face of William Kinyua raw emotions of a man not about to regret what he was about to do. Like a young bride, Nyambura looked radiant, decked out in a white gown with purple lipstick just for the man with whom they had sired 5 children. The couple exchanged vows midday, saying "I do" in front of friends and family. And when all was said and done, Joyce Nyambura would crack a smile, sealing the decades-long pledge she had made to her husband back when he was a Mau Mau fighter in the forest.
Mchana ya leo mimi niko na furaha nyingi sana, maana mimi naona hii mzee yangu ananipenda na ananiwasha, akaenda vita ya Mau Mau, ngamngoja mwaka 9 peke yangu na watoto, na mimi akuacha yeye, mimi ndio nilimngoja. Ndio yeye anakumbuka mimi ni bibi yake kabisa.
Kwa hii mpango yote sasa baba alinijulisha na mimi sikupinga kwa sababu ni mapenzi yake na kanisa. Alafu kwa upande wa gharama, kamati ilisema tusiwe na wasiwasi. Kuna kamati yenye ilikuwa imechaguliwa na wakasema watagharamia karibu kila kitu.
The two would share the secret of a long-lasting relationship.
Wachana na mama wa kando jameni. Mtakwisha kama mnaendelea namna hiyo. Hata miaka ile mimi namaliza bado hajamubainishi. Mimi hapana maliza. Mkikosa kupatana na mambo ya wazee. Kila mtu achunge miji yake, pana chunga chunga miji ya watu.
Nyinyi vijana ndio mbaya kabisa. Mimi nasema mbele yenu. Maana nyinyi naona huyu msichana ya mtoto yangu ni mzuri, tena ukaona ya mwingine ni mzuri, sasa unaona mwingine ni mbaya siku gani? Na wote ni wazuri, unapotea hapo mpaka malizo na dunia. Mimi namwambia mkae kama sisi na Mungu atamubariki mpaka watoto wenu.
The weekend ceremony organized by their children has seen the devoted couple with a combined age of 186 years vow to remain true to each other even in their golden days. Timothy Otieno, KTN News.